So umekuja lini? Angalau hata tujulishane.
That's none of your business, Jude. Sawa? Nimekuja mjini nianze maisha yangu upya. Hiyo wewe haikuhusu. Sawa? Hata hivyo nashirikiana na watu wenye uwezo wa kibiashara. Sio wewe.
Kibibi bwana. Unajua mimi nilikuwa najiuliza, Kibibi nimjua mimi, mbona naona kama bibi amebadilika? Si yule Kibibi wa zamani ambaye namfahamu. Yaani seriously umechange.
Na hiyo itakupa wewe sababu ya kukaa mbali na mimi. Kwa sababu this Kibibi humfahamu, darling.
Nikwambie kitu my dear. Hata mimi nina umuhimu mkubwa sana kwenye ofisi ya Ganite. Biashara yako inanihusu mimi.
Bila mimi ungekuwa hai wewe? Bila Tesa. Umejisahau kwamba ulikuwa mtoto wa jalalani. Bila Tesa ungekuwa wapi saa hizi?
Tesa, chunga maneno yako. Kusimama hapa ni heshima tosha, sawa? Kwa sababu sikukualika.
Najua ndugu yangu, hata kabla ya kuniambia. Na uona utajiri na ndo umeuvaa ile kisawasawa, hata sijakataa.
Nimewaokoa kwenye midomo ya TRA. Huh. Ulikuwa ujue? Au ulikuwa unafikiri hizo porojo zako zingeweza kuwanyamazisha hao watu? Huh? Vitisho vyako. Typical Tesa. Nikuone. Let me tell you. Simu yangu hii moja. Wamekuja polisi wamekubeba juu juu. Alafu tuone huo mdomo wako mchafu utaenda kukutoa huko jela. Now let me tell you one thing, Tesa. Next time when you come here, make sure you have an appointment. Otherwise, hapa sio chooni.
Hii kwa kweli ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Ni wewe na Nandy. Ushajiuliza kwamba saizi dadangu angekuwa wapi na Konde? Ningekuwa mbali na mwanaume wangu na kula bata mpaka wewe mwenyewe unanionea wivu.
Unajisikia unachokiongea? Kwa kweli hata siamini. Konde huyo ambaye amekufanyia mabaya ya kila aina, kasoro tu kidogo akuue. Leo unakaa hapa eti unasema Konde wangu, Konde wako. Una akili sawa sawa wewe Sada wewe?
Yaani Konde awe mbaya, awe mzuri, awe muuaji, awe mtekaji, nilimpenda mwenyewe. Sasa wewe mwanaume, sijui kipi kinachokusokotoa ndani ya nafsi yako kutwa kumtaja Konde. Yaani Konde anakushughulisha kiasi kwamba unasahau hata majukumu yako mengine.
By the way, huu mpango wa kwenda mjini hauhusiani kabisa wewe na Konde wako.
Wewe si uko na shida vitambaa? Sasa hivi ndo vitambaa, unaona, chagua unavyotaka. Yaani vitambaa hivi uko mitaani kwa wengine watavipata mwezi ujao, kwangu mimi tayari vipo.
Umeshanichanganya, sielewi nichague kipi niache kipi. Ah! Kusema ukweli, kwa kijijini ni pazuri sana sana, tena panafaa sana kuishi. Sema ndio hivyo, hapajachangamka kimaendeleo.
Ya, kabisa kabisa. Na mimi naamini nikienda mjini nikipata kazi, basi naamini maisha yangu yatabadilika 100%.
Of course yatabadilika, na unaweza ukawa hata meneja yangu.
Wow. Sasa umeongea. So I'm going to be your manager.